Kusikiza masaa ya Bible study, tulinde na utuongoze, na kwa machache tunaomba kuamini.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Mko aje jioni ya leo? Walio nje. As long as uko 10 years and above, tunaomba muingie ndani, kuna space, kuna activity nataka tu conduct before tuanze. Na tutaendelea before muingie. Walio nje mharakishe, masaa inaenda na itungojei, tunakungoja.
Niko na imani nimewaleta wote.
Nasikia kelele nje bado. Na si watoto.
Hao ni wale ambao kusikia inakuwa ngumu kidogo.
Hata kama imekuwa msukumo kidogo. Jinsi tulivyoona asubuhi kwamba imekuwa wiki ya maombi ya vijana. Tulikuwa wapi Ben? Anaitwa Beni. Beni.
Nani anakula miwa?
Naomba aweke nyuma kidogo chini akuje.
Kuja naye.
Ya maombi ya vijana tulikuwa commissioned. Tulikuwa na kitu tulichokuwa tukifanya, ama vijana walikuwa na kitu ambacho wangefanya. Jinsi mnavyomuona, hebu simama, sitaki uende huko mbele, huko nyuma. Unaona kwa shati yake kumeandikwa aje? Kumeandikwa aje? Alafu akipinduka.
Ji, hebu pinduka tuone.
Oh, sawa, asante. Ilikuwa nyuma kumeandikwa be a sermon ama be a sermon. Asante. Asante sana. Kwa hivyo ilikuwa sisi kama vijana ama sisi vijana ama vijana, commission ambayo tulikuwa tumetumwa nayo hii wiki na ambayo tulikuwa tunatakikana tufanye ni tutoke tuende tuwahubirie wengine. Na pia hiyo ndio commission yetu kama kanisa, si ndio? Kwenda tuwalete wengine. Tunaposikia mtu mmoja amekuja kanisani huwa ni furaha. Sijui ilikuwaje asubuhi mmoja wetu aliposema hajai kuja na atakuja na atakuwa anaenda na simu. Mlisikiaje? Ingekuwa tumepewa picture ya mbinguni, venye mbinguni kulikuwa na furaha kwa kuwa mmoja amepatikana na amejitolea kuungana na kundi hili kungoja Yesu mara ya pili. Bwana asifiwe. Sasa ni jukumu letu ambayo tumekuwa commissioned. Wametumia kama vijana tuanze juu. Tunapoona vijana wakiandikiwa naambiwa enyi vijana wanaandikiwa juu wako na nguvu. Kwa hivyo vijana wameambiwa wamekuwa commissioned na ndio tu asante. Na ndio tutakuwa tunaona kwamba ni nguvu gani ambazo tumepewa, ama ni kwa hizi nguvu ambazo tumepewa ni jukumu gani ambayo tuko nayo ambayo tumetumwa tuende tukafanye injili. Naomba tuombe. Kristo wa neema zote, asante kwa jioni ya leo. Ni asante kwa mibaraka yako tangia asubuhi hadi masaa haya. Nguvu ambazo umetupea kama kanisa na fedha na dhahabu na kila kitu ambacho umetubariki nacho. Mungu wa neema zote, tunaomba ukapate kutubariki tunaponena mambo haya, ukatupee nguvu toke tupate kuangazia wengi, maana tunajua kama hii injili haitafikia watu wengi, kukuja kwako mara ya pili haitakuwa rahisi. Tusaidie naponena na wana wako, ukanitumie ikakuwa kwa manufaa yetu tunapokungoja. Kupitia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Nitaanza na swali. Tutakuwa na ka exercise before tu yenye tunaenda kusoma. Swali ya kwanza. Ni nani anasikia ungepewa option ya kutoka katika hii dunia? Unasikia umechoka na hii dunia kwa ishara ya mikono.
Ni nani? Okay, rudisheni niulize swali. Swali mara ya pili. Ni nani kwa ishara ya mkono? Ishara ya mkono ni kuinua kulingana na kuinua hivi. Ni nani katika kuonyesha kwa ishara ya mkono? Ungepewa opportunity kulingana na ile mambo iko katika hii dunia, ungesema mimi nimechoka, kama kuna pahali pengine pazuri naomba niende na, yaani ungetaka kutoka katika hii dunia kwa ishara ya mikono. Okay, rudisheni. Hiyo decision, excuse, excuse, excuse. Naomba mniangalie. Msipigane. Ni mimi nanena. Unaposema, unapoinua mkono, sitaki consult Elder Njoroge. Njoroge unataka aje? Wewe ungetaka kwenda? Hebu niambie Patrick, ungetaka kwenda? Sitaki consult mtu. Ni kutokana kwako. Kwani venye mimi nafinyiliwa ndio Patrick anafinyiliwa?
We are not the same.
We are not the same. Njoroge ni brown, Jane ni black. Na sisi wote ni Africans. Si ndio? Sisi wote ni Waafrika. Kuna mwingine ya, kuna venye tu, kuna mmoja alikuwa ametupikia chapati leo na kuna mwingine alikuwa ametupikia githeri. Kuna leo utaenda ukule mchele, mwingine akule alale njaa. We are not equal. Kuna mwingine atalala kwa street, kuna mwingine atalala kwa mattress ya ile kubwa, si ndio? We are not equal. Right? So ninapouliza swali, au karibu wanapigana, wewe hutaki kwenda, like wanapigana, like hutaki kwenda, anamwambia, anainua mkono, anamuuliza kwa nini unainua? Like sitaki hivyo, nataka itoke from your heart. Nauliza tena kwa mara ya, si mara ya mwisho, si ya mwisho, naweza uliza tena. Nauliza tena. Pia wenye wanasikia kutoka nje. Ungepewa nafasi siku ya leo, tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka wa 2025, waambiwe tunataka kutoa katika hii dunia, kisa na sababu umechoka na hii dunia, sijui economy, sijui magonjwa, sijui nini katika familia. Ni wangapi wangesema mimi nimechoka, nataka nitoke katika hii dunia, kwa ishara ya mikono, bila kuconsult na bila kulalamika. Ukiona mwingine ameinua usilalamike, kama muulize why. Sawa, nimewaona. Elder Muturi, happy Sabbath.
Mm. Happy day.
Happy Sabbath, Elder Muturi, our able elder.
Happy day.
Kwa nini usingetoka katika huu dunia?
Sasa kwanza sijaambiwa ni wapi naenda.
Okay, nimesema, okay, hujaambiwa ni mahali.
Mm.
Of course ukitolewa katika huu ulimwengu, maybe Yesu atakuwa amekuja ama utakuwa umepelekwa mahali pengine hakuna hizi shida, maybe ulale kwa njia ya mauti ama Yesu atakuwa, yani lakini kuwa huko katika hii dunia.
Mm.
Maybe ulale Yesu akuje, kitu kama hicho tu. Lakini kuwa huko katika ulimwengu huu.
Labda Yesu akisema nakubali.
Ati labda Yesu akisema ungekubali.
Lakini si mwingine.
Okay. Okay, sasa hebu amua waamue, maybe kama ni njia ya mauti, maybe yani njia yoyote tu uko tu. Useme hii dunia mimi imenichosha, mimi kama Jennifer, mi the best thing naona ni utoke katika ulimwengu huu. Maybe nilale ama Yesu arudi, atuchukue twende mbinguni.
Sasa labda Yesu akuje lakini si kulala.
Sawa. Labda Yesu akuje lakini sio kulala.
Eh.
Haujainua mkono.
Mimi nilikuwa nimeinua
Basi swali inakuja kwa nini ungetaka kuja kutoka katika ulimwengu huu?
kwa sababu ya shida nyingi ziko kwa hii dunia,
Kwa sababu ya shida nyingi ziko katika dunia. Enda umesimama upande gani?
Mi nitaenda.
Utaenda.
Eh.
Kwa nini Elda?
Wimbo namba 78.
Ni mwimbaji.
Mpaka lini Bwana utakaa mbali?
Anauliza Kristo kwa nini hakuji? Amekawia. Sawa, asante sana. Waimbaji hawananga mambo mengi. Nimeona mkiwa katika kwa vita. Mmoja akasema nitauliza mama Rojema, akasema, akamuuliza kwa nini unainua mkono? Why? Na wewe ukainua mkono. Kwa nini ungetaka kutoka katika ulimwengu huu?
Sababu ya mambo yenye iko kwa hii dunia, magonjwa, shida mingi, mauti.
Imemchosha. Na imemchosha. Nani hajachoka na magonjwa? Kunaye? Na wewe kwa nini mama Rojema ungetaka? Nimeona umekazana, kwa nini na nini?
Siwezi toka kwa hii dunia. Kama Yesu akuja tuende na yeye, lakini mimi ai, hapana.
Raha zake ni tamu.
Eh, raha za dunia.
Ah, okay. It's okay. Amesema Marojema, kwa nini atoke katika hii dunia? Tulipo siku ingine nikiongea na mtu akaniambia, akauliza, in fact kazi yangu huko Ushago, kaniambia surely. Alikuwa anauliza, mtu anaweza taka aje kufa mwenye mtu anajipoison. Wache dunia mahali watu wanakula chapati, chapati, mchele.
Mchele.
Sikia Mama Rojema, Janet, awa samaki, awa hebu Martha, kwa kona umeshikilia hiyo kona isianguke.
Jambo.
Kwa nini? Wewe umesema ungetaka. Kwa nini ungetaka kutoka kwa hii dunia mama? Kwa nini?
Hii dunia iko na mambo mengi sana mabaya. Na watu wanasikia wamefinyiliwa sana kukosa haki.
Janet anasema ni kukosa haki. Ile wakati uko na shamba, kama ukiwa mjane, umeachwa na your brothers, brothers wanakuja, yani hakuna haki na hakuna upendo. Pia kuna magonjwa, si ndio? Na pia kuna wenye wanasema dunia ni tamu. Okay. Kuna I like wimbo ya Hilda. Amesema
Ungeuliza wote.
ningeuliza wote. Ngoja tu Hilda. Nafika hapo. Kuna wimbo imeimbwa hapa inauliza mpaka lini Bwana. So mpaka kuna maswali. Kama kuna magonjwa ya Janet akiwa kwa nyumba yake anauliza, okay, unataka kwa si Mungu haujaona magonjwa, haujaona nilipoteza bwanangu, haujaona nilipoteza mtoto wangu, haujaona familia yangu imeangaratana, then si ukuje. Si ukuje, the solution nataka ukuje. Na hata ingekuwa rahisi ungekuja hata leo. Na hata ungefanya vyema, ungefanya vyema zaidi. Dakika hii tunayoongea, dunia ingesimama, tuone his, tukuone. Then I will be happy. Naomba tuko watu wengi. Wacha tuende in group of 5. Katika dakika, nitawapa dakika 10. Katika hizo group nitawagawanya venye mtaingia. Nataka mkienda kwa hizo group, a very quick one, muulizane kwa nini Yesu hajakuja? Kwa nini Yesu hajafanya nini? Na kwa nini bado tuko katika hii dunia ya shida? Itakuwa rahisi kushinda kila mmoja aseme, si ndio? Tuulizane kwa nini Yesu hajafanya nini? Hajakuja. Katika week of prayer, si tunaambiwa a community transformed. Na tuliposoma a community transformed, hatukusoma tu. Nataka pia kama kanisa siku ya leo nikuje niwaambie tu. Nataka kuona kama tunataka akuje. Na kwa nini hajakuja? Nataka kila group itoke na solution. Then tutakaporudi hapa tutaongea. Tuone nini tutakachofanya kama kanisa, ndio tuharakishe magonjwa yaache kutusumbua. Na pia kifo. Kama Mama Rojema yeye anasikia iko na furaha, maybe hatujafikia size yake, atatuambia, atatuelezea tu. Tuone kwa nini kila mtu mwingine anaomboleza na yeye anafurahia, si ndio? So nyinyi mkuje hapo. Cha mnitafutie mtu si elder na mwenye ataniambia na si Kamau mmoja. Nyinyi wote na mama yao hapo ndani. Kwa nini na tutafanya aje? What are we supposed to do? What are we supposed to do? Mama Rojema, utasimamia kwa hii group yako. Kuanzia hapo kuna Hilda na hapo. Na utuambie nini unafurahia, hao wengine wakikupea mawaidha yao, si ndio? Nyinyi hapo. Nyinyi hapa katikati kufika hapo hivi. Mngekuwa mshaanza.
Niko na swali. Umeweka swali vizuri, umeweka kwa context nzuri. Tuseme kama Yesu amekupea choice ya kukufa utoke hii dunia, lakini utamwambia
Hata hiyo sio challenge tunaenda kudiscuss kwa group. Na nyinyi pindukeni hiyo group. Nataka tukuje na solution. Tumesema tunataka Yesu aje. Na kama ingekuwa rahisi, angekuja hata kuja Kenny, ingia kwa hiyo group iko huko mwisho.
Angekuja hivi karibuni. Tuulizane kwa nini why the delay? Na tukishaona why the delay, tutafanya aje? Nyinyi kama hiyo group yenye mmeenda mmeingia, sio hiyo, hiyo iko hapo nyuma. Kwa hiyo group yenye tumeingia kwayo, tutafanya aje ndio tuharakishe that delay? Nini imekaisha Yesu kuja na tutafanya aje tumalize hiyo delay? Kazi kwetu.
Mungu akwe.
Kamau, group yenu mmesemaje?
Tumeulizana tu swali, kwa nini Yesu amekawia kuja?
Kwa nini Yesu amekawia? Mkasema kwa nini?
Okay, point ya kwanza yenye tumeona ni kwamba Injili ya malaika watatu haijaweza kufika katika ulimwengu kote.
Shida ni nani?
Sasa shida tukaona ni vile jinsi sisi ambao tuko na huo ujumbe hatujakubali kutoka
Ukisema sisi, sema sisi wa Adventista, sisi wana Abba Center. Okay.
sisi wana ambassador hatujaweza kukubali kujitolea kwenda kuhubiria wenye bado hawajafikiwa na huo ujumbe.
Mkasema mtafanyaje?
Hatujajua.
Si I will go. Hii yangu imeandikwa aje? Yangu imeandikwa aje?
I will go.
20 Kristi tulikuwa tumenunua hizi 20 ngapi?
I will go.
2020, nilikuwa kiongozi 2022. Naivaa tu kukuja kanisani. So msiniambie I will go. Hata mimi I will go kwa bar, lakini naweka kwa nini, lakini ikikuja wapi? Kanisani.
Tukaona hatua ya kwanza iko katika Warumi 13 fungu la 11. Naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Na ndio hii sasa.
Usiku umeendelea sana.
Okay.
Verse 12.
Okay, ehe. Na mkasema nyinyi mtaamka lini kama hii kikundi?
Sasa
Tunaamka sasa.
tunaamka sasa.
Sasa ni saa ngapi?
Sasa hii ni saa.
Hamsicheke na wafikia. Nataka solution by the way. Sasa ni saa ngapi? Nataka by the time tunamaliza, tukuwe na wakati ambao tutaamka tuende tulete wengine. Kama shida ni Jennifer. Jennifer ni lazima akuwe na solution. Kama shida ni mimi, nitafanyaje? Kikundi mbili. Unajua Elda alituambia, alisema hiyo swali ni rahisi, si ndio? Si ndio Elda? Na akasema ni rahisi. Lakini Elda umekaa kanisani miaka ngapi? 30. Kuna any change?
Sana. Kazi kweli.
Asi, wacha venye mambo imebadilika. Kivyako. For example, acha nikuulize swali personal. Umeleta watu wangapi kanisani?
Wengi zaidi.
Sawa, asanti. Unaona kila mtu angekuwa amefanya kama wewe, kama honestly from your heart, tungekuwa Yesu angekuwa amekawia. Sawa. Sawa, sijibu. Kikundi ya Muhindi. Unaitwaje? Kevin, umesemaje? Nataka tuzungumzie tu, nikikuuliza tu jibu chenye nimekuuliza juu mmeongea, mmesemaje?
Hajamaliza kutuandalia makao. Yesu hajamaliza kutuandalia makao.
Okay, hajamaliza kuandalia makao.
Sasa muda umeisha tukitafuta.
Ndio sababu amekawia.
Sasa muda umeisha tukitafuta basi.
Muda umeisha wakitafuta. Kwao Yesu amekaa juu haja. Nyumba zenu ni spacious. Kwao Yesu amekaa juu hajamaliza kuandalia makao. Si ni sawa? Muda umeisha wakitafuta fasi. Kwa kikundi ya Janet, sitauliza mgeni. Janet, mmesemaje? Na mko na mgeni leo. Mmesemaje?
Tunasoma mafungu matatu katika Biblia. Fungu la kwanza ni Mathayo 24 verse 14, ile inasema hivi. After Yesu kumaliza kuelezea zile dalili za kuja kwake, alimalizia na hii fungu 24 Verse 14 ambayo inasema tena habari njema ya wokovu ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda.
Pause hapo. Kwa ushuhuda. Na akina nani? Kikundi yenu nimeshataja ama ulikuwa kwa kikundi? Sawa. Na akina nani?
Ni sisi.
Sisi akina nani?
Sisi ambassadors.
Sisi Mmefanyaje? What have you done? Kuhusu about it. What have you done? Kama ni sisi, kama habari njema itahubiriwa ulimwengu wote ndio Yesu akuje. Ni akina nani wanapaswa kuhubiri? Ni sisi. Sisi tumefanyaje? Hatujahubiri for the hapo nyuma hatujahubiri. Umesema sasa action plan yenu ni gani?
Ni kuamka na kupeleka injili.
Lini?
As soon as possible.
As soon as possible. WhatsApp. Sawa. Kina Jane na wa Ebu Deaconess. Good afternoon. Mmesemaje kwa kikundi yenu? Maoni yenu? Jane, mmesemaje?
Okay, sisi hata kama hatujatoka kwa Biblia,
Hawajatoka Biblia ni sawa mama.
lakini tumeona sisi tumejaribu tukaona Yesu amekawia kurudi, sababu kama vile alituachia, kama vile tumefanya wanafunzi, na ni ya kwamba tuhubiri kwa kona zote za dunia Yesu akuje. Hilo halijatendeka, halijatendeka bado, ndio sababu Kristo amekawia.
Aha, mmehubiri. Shida iko wapi?
Ni sisi tumekuwa wavivu, tumelegea.
Ni sisi tumefanya?
Tumekuwa wavivu, tumelegea kuhubiri. So itatubidi tuinuke, tuamke na tuhubiri. Ili
Nyinyi kama kikundi yenu mmesema mtaanza action point lini?
Mara moja.
Mara moja. Wapi? Wapi? Sawa. Kikundi ya our humble elders na our ladies. Good afternoon. Umesemaje? Naona mmeanza hata kulala. Mmesemaje? Elder Thuku, mmesemaje?
Kile kikundi chetu kile kimesema ni kama vile kitabu cha Mathayo 28, nendeni mkafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Na
Shida iko wapi juu hamjawafanya?
kwa sababu sisi ndiye tumelala, ndio fupi, sisi ndiye tumesinzia.
Okay, mtaamka lini ama tuongeze blanketi?
Hapana, kwa ile wakati umefika saa hii ndiye tunastahili kuamka tutoke usingizi. Kwa hivyo kwa sababu tumelala, hatutaki kuongezewa.
Hatutaki hamtaki kuongezewa.
Hatutaki, tunataka tuende tutangaze ulimwengu. Tutangazie ulimwengu.
When?
Hata saa hii.
Hata saa hii.
Hata saa hii.
Happy Sabbath kanisa. Happy Sabbath kanisa.
Happy day.
Happy day. Happy Sabbath.
Happy day.
Acha nikuniangalia na huzuni. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Mnapoangalia kwa TV, mnaona mtu alikatwa shingo. Mnapoangalia kwa TV, mnaona sijui nchi gani imeamkia ingine. Weka blame ya kwanza useme that is my mistake. Why? Kwa nini mtu awane huko kuna mahali kuna vita kunaitwaje?
Russia na Ukraine.
Ukraine. Na nilaumiwa mimi Jennifer nikiwa hapa Kiwanja kwa sababu mimi nimelala. Ningekuwa nimeenda kueneza hii injili, Yesu angekuwa amekuja. Sikia venye sisi Waadventista tuko na habari. Hadi we know. Anga Yesu, anga Mathayo ukisoma, anga Mathayo, lakini we have done nothing. Have we? What have we done? Tumefanyaje? Our discussion point today ni beyond our borders. Then inamlika inasema our global mission as church. Na haswa ilikuwa inatuhusu ama inahusu haswa vijana. Lakini sasa hii inahusu church. Unajua sisi tunajua kuvaa hizi. Sisi tulikaa kama vijana wakoje, nikiwa kiongozi nikawaambia tushone nini. Tukasema Koja Adventist Church, a city on a hill cannot be hidden. Then nyuma tukaandika the verse, I will go.
Kuna hizi zimeandikwa saa hii, a community transformed. Nyuma kumeandikwa be the sermon. Tunavaa tu. Ya wamama sijui Dorokasi, sijui ikaenda, sijui ikapanda. Wazee ni wao wananga mission. Lakini with all that, with the I will go mission, bado I'm just going nowhere. I'm on a bus which is standing. I'm on a bus, ni kama niingie kwa ile gari ya elder, nikikaa, okay, si, wacha niwape example mzuri. Ni wangapi wameenda kwa hizo gari za kwenda Nairobi? Si mnaonanga hao conductors. Nairobi, Nairobi thao, Nairobi thao, Nairobi thao. Uingie kwa gari na conductor anakwambia na ukweli ni thao. Ni thao, ni mimi dereva. Ni mimi nitawapeleka Nairobi. Gari inajaa, mnakaa hapo after 2 hours gari inajaa. Unaona mtu mwingine ameingia hapo mbele. Mwenye alikwambia ni mimi nawapeleka atabaki hapo stage. Mtu mwingine akikuja mwambie gari Nairobi thao, Nairobi thao. Ni mimi nawapeleka, ni mimi dereva yenu. Hakuna mtu atakuitisha pesa. Hata hizi hakuna, za kwetu ndio zinakuanga mzuri. Machakos 300, 300, 300. Nikiingia hapo msiitishe 400, ni mimi dereva, ni mimi. Ukiingia hapo unaitisha 400 na mwenye alikuambia ni 300, unamtafuta anakosa. Kazi yake ni kusema wapi? Twende, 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 twende. Lakini yeye afanye nini? I will go, lakini I'm going nowhere. That is our problem as wenye tuko hapa. Now if we continue, we will suffer. Tunaona community suffering because of us. Lakini we are doing totally nothing. Naomba tusomee katika kitabu cha Luka. Luke, beyond our borders. Beyond ni umbele wa mipaka yetu. Unajua sisi tunakuanga na mipaka. Nasema mimi ni msabato after all, I know many things. Then watu wenye tumekaa kanisani unakujanga ukiona thuku tuna nini, tuna monitor. Nani atakaa kwa hiyo kiti ya katikati? Unaona ni Elder Thuku. Huyo nishajua nini atatuambia because sisi ni Waadventista. We pretend we know everything but we know nothing. Because if we knew anything after all, Yesu angekuwa ameshakuja. Tungekuwa tumehubiri the message to every other person, but we know nothing. Hebu tusomee Luke 19:10. Hiyo ndio kitesti yetu jioni ya leo. Luka.
Luka 19 fungu la 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. 11. Waliposikia hayo
Hata hapo, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kile yeye tulipokuwa tumepotea katika dhambi, yeye hakuchukua starehe, hakuona mbingu ikiwa ya maana, hakuona everything ile ukubwa aliyokuwa nao ya maana, alirisk akakuja kutuokoa sisi tuliokuwa tumepotea. Na sisi tunaona Yesu akiserve kama a good example. Mwanadamu alipokuwa amepotea, what he did, yani kile cha maana alichofanya, alisema mimi niko hapa ready kwenda kumwokoa aliyepotea. Ukienda kitabu cha Mark 4:35, hapo ni kisa kizuri cha Yesu na wanafunzi wake. Aveli siku imeisha, Yesu anawaambia twendeni the other side. Let's go over to the other side. Lakini wanafunzi wake wanataka kukataa. Wanataka kukataa because the other side, they are not familiar with the other side. Hawapendi mambo ile ng'ambo ingine. Ni ng'ambo gani hiyo ingine hawapendi? Hiyo nchi ilikuwa inaitwa Decapolis. Decapolis, kitu kama hiyo, Decapolis. Maybe sijaitamka vizuri. Hawataki kwenda huko. Huko kulikuwa na nini? Tunaambiwa ya kwamba the other side huko Decapolis ilikuwa mji mkubwa. Na katika huu mji ilikuwa a pagan Territory, kwamba wenye walikuwa huko walikuwa hawamchi Mungu. In fact, katika unaona signboard zao walikuwa wameweka vichwa za nguruwe kwa sababu walikuwa wanaabudu nguruwe. Signboard zao walikuwa wameweka vichwa za nguruwe kila mahali because walikuwa wanaabudu, wanamwabudu nguruwe. Tunaambiwa the other side, that side walikuwa wanakula jinsi wanavyotaka, hawakuwa na choice, they ate everything, walikuwa na meat. Also the other side, ndio sababu wanafunzi wake wanapoambiwa twendeni ile ng'ambo ingine, hai, wanashangaa huyu Yesu naye bana, sio hivyo bana, sio hivyo Yesu. Hiyo the other side we don't like it. They are not Christian. We don't love them. Pia the other side, they valued wealth na they valued vitu za huu ulimwengu. Hawakuwa wanamcha Mungu kabisa, lakini Yesu anawaambia twendeni wapi? Yesu alikuwa anajua, alikuwa na ufahamu huo kwamba wanapenda mambo vitu za hii dunia. Did he know? Happy Sabbath Church. Did he know? Then anawaambia we do what? Eh? Anajua huko hata hawatakangi kusikia jina la Mungu. The other side they worship pigs. The other side they value wealth. Lakini anapoambia wanafunzi wake, chenye anawaambia ni let's go there. Twendeni hapo. Mahali Mungu, kutamka jina la Mungu ni balaa. Mahali ambapo hawajui Mungu, mahali ambapo wanaabudu sanamu. Hapo ndio Yesu anataka waende. Anawaambia twendeni hapo. Wanafunzi hawataki, wanafunzi ni sisi. We are so comfortable here in church. Every day on Sabbath, tenti nje, wengine kanisani. Twasifu shani ya Mungu mwenye bahari, twakwenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, mpaka lini? We sing. Mpaka lini ukiwa umeketi? Unauliza mpaka lini when we are seated and very comfortable, even sleeping. Mpaka lini? Yeah. When we are sleeping. We don't want to go the other side. We want to come, sit, gossip kidogo kidogo, then go home. Twende nyumbani. We don't want, ama we can't even think of going the other side. Honyo kwetu. Honyo kwetu ni Yesu anatuita. Alipotuita katika nuru ya ajabu, alipotuita katika mwanga huu wa ajabu, hakutuita tukuje tunaimba hapa na kazamwe na sauti mzuri. That is not the thing. Tunataka kukaza mwendo tukiona wengine wanakaza mwendo hapo aje. Wengi, what are they doing? Want to involve them wakuja katika nyumba ya Kristo. Bwana asifiwe. The other side, they promoted sexuality, violence and wealth kama wengine. Mimi hata siongeangi na watu wenye si wa Sabato. Hao wanaabudu Maria. Maria ni nani? Nyinyi mnaabudu mwanamke, hata mnamuomba. Sasa unaniambia nini? That is our argument. But when Jesus chose kwenda mahali, alienda kwa hao. Ati mnamwita Muhammad, alichoose kwenda kwao. What about us? We choose. We choose who to, mwenye tutaambia gospel elder. Nitaambia Jennifer about Yesu, after all anajua. So ni salamu tu. Happy Sabbath Jennifer, happy day. Safari ngari, safari ngari elder. Tukiwa wangari safari ngari. Safari ngari, igari. Tukiwa wangapi? Na tujali hao wengine. We don't care. Nyinyi kazi yenu endeni muumize kifua huko mkufie huko. We don't care about you. We are doing the wrong thing. Vijana wanaambiwa this, kama vijana wako na nguvu. Tusiandike tu I will go, be the someone, stand up and go. Get moving. Ungekuwa ungesema I'm going ukiwa huko, ukisema message ni I will go, lakini I'm going. Lakini I'm going because seated.
Sabbath after Sabbath hapa. Tunamaliza Bible study ni yetu, tunaenda nyumbani. What about others? Do we care about them? Do we need them anyway? Tulisema tent ni elder, tent ni 100,000 only kwa washiriki 14.
Only. Hapana.
Tukifanya kwa washiriki 14 itakuwa miezi ngapi?
Miezi mitano.
Miezi mitano. Tukifanya kwa washiriki 100
Ai, mwezi moja.
mwezi mmoja na pesa ngapi? Au 14, au washiriki 14 watakuwa wametoa pesa ngapi? Washiriki 14 kwa 100. How much?
Ni 300 times 14. Hiyo ni one week.
Ni pesa ngapi zote? Mshiriki mmoja tukiwa 14.
14.
Hai, simu kwa na simu jamani.
4200.
4200, 4200. Na tukiwa 50, si ni 50 defined by hiyo?
15,000. 15,000. Kwa 15, 15,000.
15,000.
Kila mmoja jamani. Tukiwa 50 na 100,000 ni 50.
Swali ndio hatujaelewa.
Tukiwa shiriki 14, tunahitaji jamani, tunahitaji 100,000.
100,000.
Tutatoa kila mmoja mshiki pesa ngapi?
7200.
7200. Na 42 ilikuwa imetoka, okay. Na tukiwa shiriki 50 na tunahitaji 100,000, tutatoa pesa ngapi?
2000.
2000. Na tukiwa shiriki 100 na tunahitaji 100,000.
Kila mtu anatoa 1000.
1,000.
1000. Gani rahisi?
Kwa 100.
100.
Gani rahisi?
Kwa 100.
Janet, wacha kujishika hivyo, kuna jua. Gani rahisi? 14 na 100. Gani rahisi?
100.
Then we can see when we are much, ilikuwa pia tunataka uwanja. 100, tuseme 1M, 1 million na washiriki 14 na 1M na washiriki 150. Ni gani itakuwa rahisi wapendwa?
150.
Tunahitaji kutoka. Si kwa manufaa hata manufaa ya mbingu zaidi, pia kwa manufaa ya kuendelea kwa kanisa yetu. Kama utahitaji ukiitishwa 1,000, kwambie nipe 1,000 bana Kamau bana. Alikuja nikwambie Kamau unataka 7,000. Gani itakuwa rahisi kunitolea?
1000.
Washiriki unahitaji tutoke. We want to go the other side. People need to kuja kanisa tujae. Ndio hata injili ikuwe rahisi. Tunaambiwa ya kwamba Jews hated the other side because they said Satan lived there. Walikuwa wanachukia the other side because walikuwa wanasema shetani anakaa pale. Can you see yourself in the Jews? Ni wangapi umesema hao watu wa Sunday wanaimba na kurukaruka, wanarukaruka, wanaruka, hakuna message wamepata. What about you? What have you gained today? What do you have anyway? What have you, whom have you told about the Jesus you know? Jane, hiyo kweli unajua? Umeambia nani? That truth you know. Unajua story za the angels message, unajua sijui nani. Umeambia nani Elda Mudhuri? Nani anajua hizo mambo zako unajua za ukweli? Who knows? Muhindi. No, who knows? Who knows about that?
Hakuna.
Ni mwanga, ni I will be a city in the what? I will be a candle in the city, but then when I light the candle, naifunika. Okay, I'm the candle, sikatai. Mimi ni hiyo candle mnasemea. Lakini venye nitafanya, what I will do, nitailight ama niizime, then nitaifunikia. Nobody will see my light. Nobody. Unakuja kanisani, mimi ni kijana, venye natoka tu ni hivi. Kuna mtu ananiangalia kwa ploti? Kuna haya ananiangalia. Then na I hide ndio mtu asinione. Mambo ya Sabato utakangi hata kusikia. Discussion ya Sabato mahali nafanya kazi, usianzishe. Sitaki watu wajue. Then nakazamwe. Then nataka Yesu akuje. How friends? How? Tumesema very urgent. Kama if it is urgent, what are we going to do? With that, kama kitu ni urgent, very urgent, Nikikupea nikwambie kitu ni urgent, nataka ifike nyumbani. Very urgent. Utakaa naye kwa siku ngapi ama miaka ngapi? Nikikwambia saa hii elder, hii Bible nataka ifikie urgently, ifikie Jane. How long itakaa na wewe kwa mikono yako ama kwa nyumba yako? Na remember is urgency, matter of urgency. How long?
Hata dakika haiwezi fika.
Na sikuwa nimeona ni Bible, nikwambie kitu ni urgent. Jane anaitaka urgently, urgently. Nikupe. Itakaa nayo kwa mwaka.
Hayo hapana.
Uta make sure before leo amefikiwa. Hata unaweza toka kanisani, kuna kitu elder, naomba ruhusa nitoke kidogo, kuna kitu nilipewa na nataka ifikie mshiriki fulani. That is how we take our matters serious. How we take our things serious. But when it comes to spreading the gospel, no. We are just there. We are just there. Just like the disciples. Disciples walikuwa worried. Hi, now where Jesus? Why are we going the other side? Tutaenda huko, watu huko wanakunywa bangi. Bangi. Ukipita hivi unasikia tu inanuka. Watu huko wanavuta maziga, yani unapita hivi. Watu huko si wazuri, tusiende huko. Just let's stay here. Tukae hapa kanisani kwetu Ambassadors. After all tunakula chapati. Kwani tuende huko? That was the word of nini, walikuwa ndio disciples walikuwa worried. Lakini Yesu anasema twendeni huko. Nataka kwenda huko, anafika hiyo bangi. I want to go there. Mahali mapepo kila kitu ya aina inapatikana. Mahali wanapiga kifua, mahali wanafanya nini, mahali wana, yani iko hizo stories zote. This is where hapo ndio nataka kwenda. Because the other side they also need Jesus. Na ni mpaka sisi tumesema mpaka Matthew, mpaka hii injili ihubiriwe kote. Ndio Yesu aje, si tunajua the verses. We know them. But what are we doing? Si kama vijana tulikuwa warned. Na kama ukisikia honyo, usikie hali ya hatari imetangazwa kukuwa na onyo, kunakuwa na pandemic ya corona. Honyo ni kwamba ukitoka kwako bila mask utarudi nyumbani na corona. Corona ukae nayo siku mbili, you are dying. Si kila mtu alishona mask? Happy Sabbath. Nani hakuwa anavaa mask? By show of hands, kwa kuinua mikono. Nani hakuvaa mask? Onyo ilipotangazwa, ikaambiwa kuna ugonjwa ambao umetokea nchini China. Kuzuia huu ugonjwa ni lazima tuoshe mikono, we sanitize na tuvae mask. Nani hakuvaa mask?
Nilikuwa naogopa polisi, si ugonjwa. Nilikuwa naogopa polisi, wewe niliongea nao kama si wa polisi sige.
Hapana elder, hapo nimekataa na wewe.
Mimi ni polisi.
Wale wengi waliogopa, hawakuogopa ugonjwa, waliogopa polisi.
Waliogopa mvuto wa polisi.
Hii ni Kenya.
Wajua ni kama tulifosiwa
Hata mikono mlikuwa mnaunga juu mnaogopa polisi.
Sasa kwa soko nani alikuwa anaoa anakula maembe, wanakaa soko wanakula maembe, wanaokota kila kitu, walikuwa wanakula maembe.
Okay, hiyo ni kesi yenu. Mahali nilikuwa nakaa, mahali nilikuwa nafanya, that is our case. Where I was then. Mimi mnayeniona hivi ambaye nimesimama mbele yenu, nilikuwa navaa mask. Iwe ya hiyo surgical mask, hii ya kawaida tu hii yenye mnaona, na ingine inaitwa N95. Na nilikuwa na breathe hapo ndani. Mimi sikuwa naogopa polisi. You after mimi si okay, mentality ya kuogopa polisi haikuwa. Mimi kenye nilikuwa naogopa ni kuona venye nilikuwa naona mtu anaenda anaenda anaenda. Mimi nilikuwa navaa mbili. Sasa hizi vitu hizi tunaziona mbili. Na sio mimi peke yangu. Kuna kirende kilikuwa nyuma yangu kilikuwa kinavaa hadi tatu.
Na ile swali nilikuuliza.
Sasa wacha nitawakaribisha kwa hii discussion.
Nyongeza, nyongeza sana.
Tunaposikia maonyo kama haya, we take it serious. Lakini onyo pia hapa siku ya leo inatangazwa. Tunaambiwa aje, kama hiyo time mlivaa juu ya polisi, sasa hii fanyeni juu ya Mungu. Mungu anasema wake up and go spread the gospel. Every community needs to be transformed. Kila community ambayo ule mtu ako nayo, uko naye karibu, Anahitaji kuwa transform. Jinsi tunavyosikia onyo na we take cautions. Hii ni onyo kwetu. We are supposed to take cautions also. Tunapoendelea kusoma hapo chini tunaona Yesu alipoingia katika huu mji, the other side ama Decapolis, kitu kama hiyo. Ule mtu wa kwanza waliopatana naye ni mtu ambaye alikuwa possessed. Walikuwa aware, walikuwa shaambiwa na alikuwa anajua. Mtu wa kwanza kupatana na yeye alikuwa amepagawa. Ni kuonyesha ile hali mbaya ilikuwa katika ule mji. Ni kuonyesha the state of that city. Then anapopatana huyo mtu, people unaweza soma Mark 5:2-5. Mark 5:2-5. Hebu tusome.
Mathayo,
Mathayo 5, Mark, not Mathayo.
Marko 5 verse 1 and 2. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivujavuja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Akisema
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Asanti, hata ukifika hapo unaweza soma ukiendelea hapo chini. Yesu anapofika the other side ama the city of Decapolis, mtu wa kwanza kupatana naye ni huyu mwanamume aliyekuwa amepagawa na mapepo. Kuonyesha the first scene wanayoona si a pleasing scene ama sio scene ya kupendeza. Ni mtu ambaye hata alikuwa anajikatakata, mtu ambaye alikuwa amefungwa na minyororo, watu wa kwake walikuwa wanamuogopa. Lakini Yesu anaanza there. Kama kanisa tulisema tutaanza kuact urgently. Tutaanza kuact urgently. When is urgently? Ama when is soon? When is soon? Happy Sabbath.
Happy day.
Ni lini venye mlisema tutaanza saa hii? Ni lini saa hii? Ni lini saa hii? When is saa hii? Ni lini saa hii, Hilda?
Wakati uko na pumzi. Wakati uko na pumzi ndio wakati.
Asa hii okay. Onyo kwa wenye wataongea. Onyo. Si hadithi. Hataki, unajua we are good kwa storytelling, right? Tutaenda kuhubiri lini? I want kitu yenye ni real. You can touch, you can feel it. When ni saa hii? Tunaposema kwamba nyinyi mlisema saa hii, ni lini? When can you see yourself? Hata kama ni kwenda kuomba na watu wengine. When are you seeing yourself doing that? Because tunaambiwa sio kesho. Ujui ya kesho. When are we going to do that?
Wakati uko hai na saa ile uko na pumzi, sababu hiyo wakati ndio uko nao wa kufanya hiyo kazi.
Janet, what's your plan? Unafanya hii mambo lini? Unaendelea kuyafanya. So yako ni ongoing. Yes.
Yangu ni yangu hata na sahi nafanya ndio hiyo.
Hata hapo unafanya. Thank you. Yake anafanya, yake inaendelea. Yo akimaliza atarusha watu waone. Jane, umepanga aje mama? Unaanza lini mama? Juu tunataka Yesu aje. Tumeteseka of course. Unaanza lini?
Elder, unaanza lini ama unaendelea?
Mimi
Na kama ulikuwa umekwama, unaanzisha kukwamua lini?
niko na kitu ya kusema. Biblia inasema turudie njia ile za zamani. Na tukirudi kwa ile njia ya zamani tutaenda vizuri. Kanisa itakuwa na kiongozi wa mhubiri. Saa 8 unatuma watu tatu tatu tatu. Ule mtu anajua Biblia kwa sababu maswali ile iko si rahisi. Si wote wanaanza kuuliza swali wajibu hiyo swali na hata ataenda kwa mwingine. Kwa sababu maswali ya kuhubiri huko ni ngumu sana. Unatuma kundi na mtu mmoja, yule atasimamia Biblia. Ile unaenda kumwambia. Alafu kama unaenda uko na rafiki nyumbani hapo, rafiki mwambie unajua sababu ni ya kweli. Akwambie kuna andiko wapi, mwambie ngoja nikuje lini. Uende utafute watu wakuje kujibu kujibu maswali.
Nikuulize Elder. Huyo mtu anajua atatoka wapi?
Hapa.
Kama hutaki kujua.
Hapa. Na najua ule ajui, unaenda naye ukienda kuhubiria ule. Anashika pole pole na kifungu anapewa, akiandika akiandika, kesho atajibu maswali mengi. Wao huwa na maswali kali sana. Sasa ukiulizwa maswali matatu unatoroka. Kama hujui kwa hiyo unatoroka, wewe huwezi ongea naye tena. Tena kama kwa kilio mkono tuanze tukaanza kuhubiri. Kumbe ni manabii tunahubiria. Tukihubiri huko nasikia anasema huko ananguruma kama simba. Ile maswali yanauliza ni ile ngumu mpaka unafika magoti. Mwenyewe unauliza Mungu, nijibu, nipe swali ya kujibu hapa. Na tulikuwa inatuwafungua sasa. Lakini unaenda unawakuta hataki hata uende. Inafika sasa saa 1, saa 2, saa 3, wengine tulikuwa tunatoka saa 6 usiku. Tuhubiri huko. Na hata mwiteria mzima tulikuwa mimi, Muyungi, Kim, Sam, hao ndio walikuwa wakitoa sasa wanaenda kuhubiri, lakini tunaenda sote, lakini tunajua ni nani atahubiri. Kwa nini unajua ni nani atahubiri? Iko mahubiri ingine unaweza kumpelekea ule hata hiyo sabato yako hapo inasikia. Usiende kumkemea ama kumuonyesha hapo kwa makosa. Muonyeshe tu Kristo kupitia sabato. Ndio mimi naona vile mzuri kama ni hapa kuwe na kiongozi wa nini? Saa 8 tutume watu watatu, watatu ama wanne. Ikifika saa 10 tunaleta ripoti. Ukiulizwa swali unasema tukuje siku gani ndugu yangu? Mwambie siku ya tulikuwa leo tulitembelea. Sasa kila siku tunajua tunatembelea nyumba ile, tunatembelea kule. Mwezi mmoja hii kanisa inajaa.
Asante, asante sana Elder. Thank you, thank you, thank you. Tunaambiwa ya kwamba nitanguzia hiyo nikimalizia. The demon possessed man begged Jesus to leave him, to live with him. Tunaona ya kwamba huyu the other side Yesu anaenda ana perform miracle ya healing. Anamwambia tafadhali Yesu wangu usiniache. Naomba tuende na nani? Tuende na wewe. Lakini Yesu anakataa. Anamwambia siendi na wewe. Naomba ubaki hapa. Tunaambiwa ya kwamba unaweza soma Mark 4:19, pia unaweza jisomea. Tunaambiwa ya kwamba this man became the first disciple in the city of Decapolis. After hii action, after kuombewa na after kutolewa demon, alikuwa mtu wa kwanza katika kijiji kile kueneza injili. Kwa hivyo ingekuwa kama venye disciples walikuwa wanasema tusiende huo mji ama tukae, ingekuwaje? Huyu mwanaume angekuja kupata hii injili. Na tunaambiwa ya kwamba alipobaki pale alikuwa mtu wa kwanza katika kijiji kile kuhubiri habari za Yesu. Tunaambiwa ya kwamba Yesu anapotembea reception yake ilikuwa mbaya. Kwa hivyo tunapoenda kuhubiri, tunaona watu hawakufurahia. Hata after ameponya huyo mtu mwenye alikuwa possessed, people were not happy. Walikasirika. Wakauliza sasa huyu amekuja kufanya nini huku kwetu? Kwa sababu walikuwa wanaona watu pia hiyo ng'ambo ingine wanakuja kwa heart. So they were not happy. They were not even happy. Lakini tunaambiwa kwamba after Yesu ameponya huyu mtu na akaenda. Anapokuja mara ya pili, kumbe huyu kijana ashahubiria watu wa kijiji yake. Na anapokuja mara ya pili tunaambiwa the reception of Jesus the second time it was different from the first time. So wapendwa, pia nasi tunapojiandaa kwenda kuhubiri huko nje, tunapojiandaa kama vijana pia kama wazee na wamama kwenda kuambia watu wengine kuhusu habari ya huyu Yesu Kristo, Maybe reception itakuwa mbaya. Lakini tujue ya kwamba when we continue, we be friends with them. Na tuendelee kuwafanya kuwa marafiki nasi. Tunapoendelea watageuza mawazo yao na wapate kutukaribisha kabla siku zinapoendelea. Tunaambiwa ya kwamba hii kijiji kutokana na huyu mtu ambaye alikuwa ashapagawa, mwenye alikuwa amekuwa possessed na demons, anapotolewa katika hiyo hali na Yesu Kristo, mambo inabadilika na hiyo kijiji inaanza kujua Yesu polepole, ambapo alikuwa anaabudu pigs, ambapo alikuwa anaabudu anajua ni kuhusu mali yao, mali yao na mali yao. Sasa wanaanza kujua Yesu polepole. Kwa hivyo wapendwa, tukikaa tu tuassume watu wengine, tuone ya kwamba hawafai ama hatupaswi, tukienda huko what will we do anyway? Hatutasaidika. The best thing kufanya ni tuamke wakati tuko na nguvu. Pia tunaandikiwa, tunaambiwa tuko na nguvu. Kanisa tuko na nguvu wakati huu. Na tuko na freedom ya kwenda kuambia watu wengine kuhusu habari za nani? Za Yesu anapokuja mara ya pili. Kuliko ile wakati mambo itakuwa mbaya na tukuwa hatuna nafasi ya kwenda huko na kuambia. Pia kuna kitu kingine ambacho tulikuwa tunaongelelea katika hizi siku 10 ambacho kinaweza tuzuia kwenda kuhubiri huko nje. Unajua sisi kama binadamu kuna values, whatever we value. Mahali Kenya unaonanga kiko cha dhamana katika maisha yako. Tunaona saa zingine us kama Wakristo, we value our things more than we are supposed to value God. Ama saa zingine tunaona ya kwamba our material things matters kushinda venye tunapaswa kuwa tuna value Mungu. Hata pia time, we don't have time. Muda ikiwa kitu kubwa ya sisi kutoenda. Okay, tutaandika kwa church, I will go be the sermon and such. But because of time, we won't go anywhere. We will just stay in the church, then tuache kila kitu ijipeleke because hatuna wakati. Tunasema sijui niko hiyo Sunday nitakuwa after hiyo yani we have a lot of things to do zenye zinatuhusu. Lakini when it comes to God, we have no time. Wapendwa, ni kuwakumbusha ya kwamba mwenye kupeana hii muda ama mwenye kutupea kila kitu, imagine ni Mungu. So we are supposed to wake up kama kanisa. Hii ndio wakati, ni wakati mwafaka wa kuamka na kwenda. Chris, kama kiongozi wa vijana, what's the plan? Ni plan gani unayo kwa hao vijana na kwa kanisa hii yetu ya kuhubiri? Do you have any plan gani? Uko na plan gani?
Ya kuleta wengine
Njia gani?
kuwahubiria, ya kuwahubiria kama wakiwa pale shuleni, introduce.
Wait, si kama vijana, do we know? Ama hata kanisa, unajua ukipewa mtu hivi, waambiwe saa hii nimekuachia huyu, mwambie habari za Yesu, unaweza mwambia kitu? Tunasemanga kuna mti uko mwembe uko pale. Sasa naona hebu enda pale unichunie maembe kama nauna season ya maembe. Wewe uchune uambiwe nataka maembe from hiyo mti na hauna. Wewe will you get? Utatoa wapi maembe? Na una maembe. Kama hujui, kama if you don't know anything, you can't talk. Kama hujui kitu haujui. Na utaambia mtu nini kama hujui? Will you tell mtu kitu yenye hujui hata wewe una habari? Happy Sabbath. Sisi tunajua. Kama ukiambiwa sasa nimekuachia huyo, mwambie habari. Uko na kitu unaweza mwambia ama mtaangaliana tu. Wasiumi yeye ajui kabisa stori za kanisa. Nikwambie nimekuachia yeye mchana wote. It's your turn. Nataka huyo mtu Umgeuze akuje kanisani. Can you tell him something? Kama hauna, hakuna, kama hauna huwezi toa kitu yenye hauna. Wewe sema nitaenda kuhubiri na hauna kitu ya kwenda kuhubiri. Kwa hivyo lazima sisi tukue equipped. Lazima sisi kwanza tukue wasomi. We like hiyo Bible. We like chenye tunataka kwenda kuhubiria wengine. Na pia we be like it. Kama tunasema hii ni mbaya, ikuwe mbaya. Tunapoenda kuambia watu wengine ni mbaya, pia ikuwe mbaya kwao. Napo namalizia, tunaona pia muda unaenda. Kwa nimeambiwa nimalizie wakati kama huu. Tunaambiwa ya kwamba after this man meets Jesus, it transforms the whole village. Anakuwa equipped na anaenda anabadilisha kijiji chote. So sisi kama tuko wengi, tukiamua kila mtu atoke. Imagine sasa leo Virginia alienda akakuja na Virginia. Jane ungekuwa umekuja na Jane. Mama yetu amekuja na mama yetu mwingine. Elder amekuja na kila mtu amekuja na mtu mwingine. Tungekuaje leo? Tungekuwa tumejaa. Na hata ingekuwa rahisi kwetu. Ingekuwa rahisi kwetu hata kuhubiri injili Elder. Kwa hivyo tuweke, yani ikuwe kwa akili zetu ama kwa nia zetu. Tunapotaka kwenda, we equip ourselves. Na tukue na nia ya kwenda kuambia wengine wakuje katika hekalu na tukae jinsi ambavyo tunavyosema. Tunaambiwa ya kwamba gospel is universal and Jesus is our major ama main example. Kama injili tu ni ya kila mtu na Kristo ndiye our major ama main example. Kwa hivyo tumuinge. Yeye anasema alikuja katika ulimwengu huu kwa ajili waliokuwa wamepotea. Sisi we care to care about the lost. Tusiache ni shauri yao. Watakuja tu. Watakuja tu aje kama we are not preaching to them. Tunataka the community ikuwe transformed. Ikuwe imebadilika, kukuwe na change. Na we are the one to pioneer the change. Ni sisi tutaanzisha hiyo mabadiliko. Tunaambiwa ya kwamba katika the early church, their mission was to spread the word of God. That was their mission. That was their vision. That was their everything. Just to spread the word of God. What about us today? What is our mission? What is our vision? Our mission ni simu.
To save.
Eh?
To preach the gospel and
Eh. Ya kuongea tu. Okay, we say our mission today is also like them, but we are not doing it, right? Our mission bado ni hiyo, lakini we are not doing it. Wao walikuwa wanasema, then they mean it. Wakisema we are going to preach the gospel, they are going to preach the gospel. Sisi kama sisi tu, tuko tu, hatujui gani gani, hatujui gani ukweli, hatujui gani uongo. So you are supposed to be equipped. Na tukue kama the early church. Walikuwa wanajua the mission, their role was to spread the gospel. That alone. Then we know kama church, tujue church yetu ni nini na ni nini inahitaji. Because hauwezi enda kuspread kitu yenye hujui hitaji yake, na pia the community what it needs. Kwa hivyo ni we tukue yani tukue tunajua, tukue familiar with na chenye tunaenda kuhubiri na pia chenye community it is expecting from us, na we stay kama venye tunavyosema, kama tukae venye tunavyosema. Tunaposema kuwa transformed ni a complete change, kutoka something, yani tukue to change, to transform venye, yani tubadilishe kabisa kabisa the way we know. Unaposoma katika kitabu, unaweza nisomea katika kitabu cha Warumi 12 verse 1. Hebu tusome.
Warumi 12 fungu la kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Namba 2 ama umesoma?
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy Sabbath Church.
Happy day.
Kama tunataka kwenda kuhubiria watu wengine, lazima pia nasi tupate kubadilika. Tujitolee. Tujitolee katika hii injili. Kama tunataka kwenda kukaribisha watu wengine katika hii hekalu la Bwana, lazima sisi pia na sisi tukuwe tumebadilika. Ndio wakikuja, wakuja wapate kanisa ambayo imebadilika na watu ambao wanaowakaribisha katika hekalu hii. Mimi napomalizia, naomba tusomewe kitabu cha Mathayo, Matthew 9 verse 7.
Mathayo
Matthew 9
Mathayo 9
verse 7.
fungu la 37. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Endelea.
Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake.
Endelea hapo chini.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu
Asante, hata ukifika hapo. Tutaambiwa ya kwamba ukisoma katika Matthew 9 verse 7. Then he said to his disciples, the harvest is plentiful, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field. Mavuno ni mengi, watu ni wengi. Watu ni wengi huku nje ambao wanaohitaji injili hii, lakini wavunaji ni wachache. Kwa sababu gani? Mimi nimeamua I'm not going. Nitawaambia twendeni, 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 lakini mi siendi. Nitakuwa tu kama makanga. Twende, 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 Nairobi thao, Nairobi thao. Lakini hata hiyo thao hajui Nairobi ni wapi. Anakwambia Nairobi ni thao, lakini yeye hajui Nairobi ni wapi. Si tumekuwa kama makanga. We are just saying I will go. I will go. We branch everything. I will go, I will go. But you are not going. Nataka tuamke. Tuamke. Tuanze kwenda. Tuamke tufanye nini? Tuanze kwenda. Tuseme tutaenda kesho. Tutapanga effort next year. This is the high time. Muda ndio huu na wakati ndio huu. Ndio sababu nataka nikimalizia hizo dakika nimebakisha, nikaribishe swali nyongezo na jinsi ni siku gani ambayo tutakayoanza kutoka. Swali. Swali. Nyongezo. Happy Sabbath, ladies. You are comfortable. It's okay.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lini tutaanza kwenda? Mimi ni kitu nataka kuongezea hapo katika kupeleka ujumbe kwa watu ambao tunakaa na wao. Kusema kwamba mimi kama Patrick pale niko kazi, nianze pale. Tusikie mahali hapa kuwe comfort zone. Kama pale ambapo tuko kazi, mimi kama ni boda boda pale nikae pale nikuwe sana niko comfortable. We need to work kutoka hapo. Kuambia mtu anakupenda. Ndio maana niliimba kale kawimbo nikasema kama mwangaza ambako niko nao kadogo Mungu amenipa kaangaze. So nilikuwa pale, acha nikuwe kielelezo.
Kwa wengine.
Okay.
Niwafundishe, niwaambie kitu na ndiposa hatutakawisha Mungu kukuja.
Asante.
Chris akiwa shule pale Meru Poly, si TikTok pekee, si mastingo ati ujionyeshe venye unajua kupiga picha. Sema kitu kwa mtandao. So kila mtu mahali yako ajue amewekwa pale na Mungu, ndiposa afanye nini? Afanye kazi ya Mungu. Inaweza kuwa ukimhubiria mwenzako kwa pale ndio Kristo atakuja. Tutoke katika hali tuko nao saizi. So tupeane ujumbe kwa watu mahali tuko. Na pia kuna kitu naambia watu hata pale sisi nawaambia hatuko pale kibahati mbaya. Hapana. Hiyo kitu ukifanya hiyo kitu Mungu anataka kufanya pale, inaweza kuwa pale ukifanya hiyo kitu anataka kufanya atakuinua. Sasa mimi kama mimi nikifanya venye nataka niinue niingie kwa Probox. Niendelee hivyo, nifanye kazi pale pengine. So tusiziplan mahali tuko sababu hatufanyi kazi ya Mungu, tufanye kazi ya Mungu pale, ndipo Mungu atuinue pale, tuweze kuinuka tuende mahali pengine.
Amen.
Amen.
Chenye nasema kuhusu hiyo venye amesema mahali huko hatuta, ukisema tuta, nita itakuwa muda wako wote. Anza leo, kama utaenda kesho, anza kuambia watu waone a small change na wajue huyu Jennifer, waambie mnajua mimi naenda kwa Sabato. Anza tu, anza from nowhere, because ukisema nita uta mpaka Yesu arudi, na tunaona usipo hatarudi. Kwa hivyo anza nao, waambie mnajua mimi nakuanga msabato. Wajulishe who are you. Ndio ukianza kuwaambia na usiwahukumu, waambie hiyo kazi ati wenyewe unaenda gani? Ah, hiyo yenu nayo ah ah. Be friend to them. Kama unataka kuspread the gospel, usianze kuhukumu mtu. Mwambie hiyo kanisa yenu ni ya kupotea, mnachomeka mnachomeka. Hapana, be friend with them. Waanze kwa rafiki. At least nikiambia kitu Patrick saa hii nimwambie kitu mbaya itamuumiza. Lakini kwa rafiki na Patrick nikuja kumwambia kitu, at least ataonelea kama urafiki na atabia, hebu tell me more, niambie zaidi. So mwenye ambao tunasema tunaenda kumwambia kuanzia kesho ama kuanzia jioni kama naenda kazi usiku, be friend. Mwambie mimi nakuanga msabato. Anzia hapo kama hujaanza. Mimi nakuanga msabato. Kwa rafiki na yeye. Ndio itakuwa rahisi. Kama ni shule, be friends. Na chenye ulikuwa kama ni hizi status zenye tunaekanga. Kama nilikuwa naeka mbaya mbaya throughout, weka mzuri mzuri, at least watu wanaona. Kwani ni kanisa gani unaendanga? Hii ni mambo hivyo. Then things zinataka zitaanzia. Mambo itaanzia hapo na itakuwa rahisi. Karibu.